Ni kuachilia na kusamehe ikiwa una neno na mtu yeyote mahali popote. Samehe kama vile Bwana alivyokusamehe na wewe. Hata kama unayo sababu ya kumlaumu mtu, amua kumsamehe. Huo ni utumishi wako mbele za Bwana. Hiyo ni ibada yako mbele za Bwana. Na lolote tufanyalo tulifanye katika jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini liko jambo la tatu litakalokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Bwana, na lenyewe limeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12, ule mstari wa kwanza na wa pili nitapenda kusoma. Warumi sura ni ile ya 12, mstari wa kwanza hususan, lakini nitasoma pia na wa pili. Biblia inasema hivi, Paulo anawaambia Warumi, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu ni sadaka. Itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mapema nimekuambia sadaka yako ni ibada mbele za Bwana. Na Paulo analifunua jambo hili akiwaambia Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Unataka kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Bwana? Jitangulize wewe mwenyewe mbele za Bwana kama sadaka, kabla hujatanguliza sadaka zako mbele za Bwana. Watu wengi tumetoa sadaka tukiziweka mbele, sisi wenyewe tukibaki nyuma, lakini Mungu anataka sisi tuwe mbele kama sadaka mbele za Bwana. Sadaka zetu zitufuate ili iliyo iwe ni ibada yetu yenye maana mbele za Mungu. Na ndio anamalizia akisema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Inamaanisha dunia hii inachofanya ni kutanguliza sadaka, wao wanabaki nyuma. Sisi tusifuatishe namna ya dunia hii, tujitoe kwanza miili yetu kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana. Anasema bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jambo la tatu utakalokusaidia kuongeza thamani ya sadaka zako mbele za Bwana, utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, na hiyo ndio ibada yako yenye maana mbele za Mungu. Kwa nini anasema tuitoe miili yetu? Miili yetu ina uadui na Mungu. Miili yetu ina ugomvi na inashindana na roho hata sasa. Yesu anasema roho iradhi, mwili ni dhaifu. Roho ya mtu yoyote yule mahali popote iko radhi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mwili hauko radhi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Maana asili ya mwili sio mbinguni, asili ya mwili ni duniani, asili ya mwili ni mavumbini. Kwa mavumbi tuliumbwa na mavumbini tutarudi. Mwili hauvuki hapa kwenda mbinguni, unaishia hapa hapa. Roho asili yake ni mbinguni, na ukikaa vizuri na Mungu, roho inarudi ilikotoka. Na sasa roho iko radhi, maana ni roho ndiyo iliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu aliposema na tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, alikuwa anazungumza habari ya mtu kama roho, maana mtu ni roho, anakaa kwenye mwili na anayo nafsi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndiyo maana mahali pengine Mungu hatumii watu kwa sababu ya umri wao, kwa sababu ya ukubwa wao, kwa sababu ya cheo chao. Anatumia mtu kama roho, kwa sababu hiyo ndio ameumba kwa sura na mfano wake. Ndio Mungu anaweza akamtumia hata mtoto mdogo, kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake, akakuokoa hata na hatari iliyoko mbele yako. Unaweza ukamdharau ukasema ni mtoto mdogo. Ndio maana Yeremia alionywa akasema, usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu mimi siangalii ukubwa wa mtu ili nimtumie. Naangalia roho ambayo imepondeka na iko tayari kunitumikia na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ukiniuliza mimi nitakusimulia, naelewa ninachosema. Aliwahi kuniokoa binti yangu mmoja, firstborn wetu, miaka kadhaa imepita.
Akiwa anasoma kidato cha pili kwenye shule moja ya masista, na bila yeye kujua na mimi bila kujua, niliumizwa na watu mahali ambao hata sikutegemea wangeniumiza kwa kiwango hicho. Walimjeruhi moyo wangu wa Kristo. Nikatazama nikasema, Mungu, hawa ni watu sikutegemea waniumize kwa kiwango hiki. Tena ni watu wanaolitaja jina lako kabisa. Na kama hivi ndivyo, mbona ni mazingira magumu? Saa nyingine Mungu anatupitisha mahali ili atufundishe kitu. Nikamwambia Mungu, kuliko sasa niendelee kukutumikia, kwani nikiwa Mkristo wa kawaida nikaja kanisani kwa uaminifu kabisa, kuna shida gani? Kwa hiyo nitaanza kidogo kidogo kuacha kukutumikia. Saa nyingine hata nikialikwa mahali nitasema no, niko committed mahali pengine. Nikaweka hilo azimio kabisa wakati naomba, lakini naomba kwa kunungunika na kulalamika kwa sababu ya majeraha niliyosababishiwa. Kama ukifikiri watumishi hawajeruhiani, unahitaji kusoma Biblia yako vizuri. Ndio maana huhitaji kumwekea tumaini lako mwanadamu, unahitaji kumwekea tumaini lako Mungu peke yake. Kumbe wakati ninaazimia kuacha kumtumikia Bwana hivyo, na Mungu saa nyingine labda anasema mimi sisikii, maana masikio yameziba. Mungu akasema na binti yangu akiwa shuleni, yuko kidato cha pili, na kufundisha kwamba Mungu anatumia roho, hatumii umri. Akazungumza na yule binti, akamletea ndoto, kuna msiba. Alafu akatazama kwenye huo msiba wakati wanaaga, msiba ni wa nani? Kutazama msiba ni wa baba yake, mimi ndio nimekufa, niko kwenye jeneza. Yule binti akashtuka, akainuka, akapiga kelele na akapata huzuni ya moyo na hakupenda ile hali. Alipokaa kwenye maombi akimuuliza Mungu, akamwambia ndio, ni mimi Mungu, nataka nimuue baba yako. Si unajua Mungu anaweza akaua akahuisha, si unafahamu? Unajua Mungu anaweza akainua mtu akamshusha mtu, si unajua? Unajua Mungu anaweza akamtia mtu jeraha akaliuguza mpaka likapona, si unafahamu? Anaweza akatajirisha mtu akamfukarisha mtu, si unajua? Mungu akamwambia yule binti, ni mimi ndio niko kazini, ninamuua baba yako, na ni kwa sababu amekataa kunitumikia, kwa sababu tu ameumizwa na watu mahali. Hakujua kwa kuumizwa ni daraja la kupanda kutoka ngazi nyingine kwenda ngazi nyingine, naye anataka kuacha kunitumikia. Mungu ameruhusu niseme ili nikusaidie, usije ukamdharau mtoto mdogo mahali ukafikiri ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Yeremia alionywa na Mungu, usiseme mimi ni mtoto. Mimi sikujua,